Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan itaendelea kutenga fedha kwa ajili ya kuimarisha mifumo na miundo ya mifumo ili kuboresha ufanisi wa utoaji huduma, pia utendaji kazi na kupunguza urasimu unaokwamisha utekelezaji wa miradi mbalimbali kwa wawekezaji wetu. Kama mtakumbuka, TIC ilikuwa na changamoto katika kutoa huduma kutokana na kutotumia mifumo ya teknolojia. Kukosekana kwa mifumo hiyo kulisababisha upotevu wa mapato kutokana na wawekezaji wengi kushindwa kukamilisha usajili wao kwa sababu mbalimbali ikiwemo kutapeliwa na watu wasiokuwa waaminifu. Serikali kwa kutambua changamoto hiyo ilijielekeza katika kuimarisha utendaji wa Kituo cha Uwekezaji Tanzania kupitia matumizi ya teknolojia, lengo likiwa ni kuongeza ufanisi wa kupunguza urasimu, kupunguza matumizi yasiyo ya lazima na kuongeza mapato ya kituo chetu. Ikumbukwe kuwa serikali imekuwa ikielekeza taasisi zake kuhusu umuhimu wa matumizi ya teknolojia ili kuboresha huduma na kuongeza ufanisi, hasa katika kutoa huduma za kielektroniki ambako kutaondoa kero nyingi sana zinazowakabili wawekezaji wetu. Licha ya hayo, kuimarisha matumizi ya mfumo wa kielektroniki ni utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo aliyatoa wakati akihutubia katika mkutano wa 13 wa Baraza la Taifa la Biashara uliofanyika tarehe Juni 2022. Mheshimiwa Rais aliagiza taasisi zote za serikali zinazotoa huduma kwa ishe zinatengeneza na kutumia mifumo ya kielektroniki inayosomana katika kutoa huduma za uwekezaji. Na mpango huu unaanza mara moja, na wiki hii tutakutana jijini Dodoma wale mawaziri wote na makatibu wakuu wote wanaoshiriki, wanaotoa huduma kwenye sekta mbalimbali kwa lengo la kuwatengeneza mfumo unaosomana. Nimeelezwa kuwa matokeo ya kuimarika kwa mifumo ya utoaji huduma katika kipindi cha mwezi mmoja tu yameongeza idadi ya miradi iliyosajiliwa kutoka 25 mwezi Aprili mwaka huu hadi kufikia miradi 52 kufikia mwezi Mei mwaka huu. Tujipigie makofi. Na kutokana na mafanikio hayo katika kipindi kifupi, sina shaka mtakubaliana nami kuwa tutarajie mambo makubwa zaidi, kwani pamoja na faida nyingine, mfumo huu umesaidia masuala yafuatayo. Moja, kupunguza mlolongo wa maombi kupitia mifumo mbalimbali na kuwezesha upatikanaji wa huduma kwenye dirisha la mahala pamoja kwa njia ya mtandao bila hata ya kufika kwenye ofisi za TIC. Mbili, imerahisisha sana upatikanaji wa taarifa mbalimbali na kuwezesha utoaji wa huduma kwa weledi mkubwa kabisa. Lakini tatu ni kuokoa fedha kutokana na matumizi ya wataalamu wa ndani ya serikali kutoka mamlaka ya serikali mtandao IGA na TIC katika kujenga mfumo huu, yameokoa fedha nyingi sana. Jambo hili ni la kushukuriwa. Lakini pia nne, kujenga uzoefu mkubwa wa wataalamu wetu wazalendo utakaotumika katika kuimarisha mifumo mingine hapa nchini, pamoja na kuhakikisha kuwa mfumo uliopo unaendelea kufanya kazi kwa ufanisi na mafanikio.
Mheshimiwa Rais alielekeza kuanzisha dirisha moja la elektroniki la kuhudumia wawekezaji nchini. Jambo hili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, utekelezaji wake ndio huu, na wewe ndio umekuwa mgeni rasmi. Na Mheshimiwa Rais anatambua, na wiki iliyopita katika hotuba yake alitangazia waliohudhuria na dunia nzima kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu wiki ijayo anakwenda kuzindua rasmi mfumo huu ambao alielekeza uandaliwe. Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Kituo kinatarajia kuwa nyenzo hizi tatu utakazozizindua leo zitaleta manufaa makubwa kwa taasisi. Matarajio hayo yamegawanyika katika makundi kulingana na kila nyenzo iliyozinduliwa. Mathalan, mfumo wa kuhudumia wawekezaji kwa kimtandao electronic Kwanza, utasaidia kuboresha mazingira ya uwekezaji kwa kuondoa vikwazo mbalimbali ambavyo mwekezaji alikuwa anavipata wakati huo, ikiwemo usajili, upatikanaji wa vyeti, vibali na leseni. Lakini pili, itaondoa vikwazo vilivyokuwepo vya kuharakisha mchakato na kuharakisha mchakato wa kusajili, kuondoa, kulikuwa na watu vishoka, viongozi wengi wamesema, ambao walikuwa wanajidai wanafahamu sheria zote, wanamwahidi mwekezaji kwamba utapata document ndani ya muda mfupi, lakini matokeo yake ndio hayo malalamiko ya wawekezaji kuibiwa na kuchukuliwa fedha nyingi.